Kuja dada Lalila, Lalia eh? Au Lalila?
Talking to Sister Lalia.
Lalia. Mlimuona hapa juzi alikuwa na mapepo hapa amemgaragaza na magonjwa yasiyoisha, hawezi kugeuka, hawezi kupituka.
You see her? That last Sunday she has issues. She couldn't turn, she couldn't drive, whatever.
Lakini sasa ameenda amethibitisha huko nyumbani kwake, Mungu amemjalia, sio yeye tu na familia yake. Vijana wake wale wana stammering, wana nini? Wana kigugumizi.
By the grace of God, God healed her. It's not only her, even her boys too.
Wana Yeah, stammering.
That's stammering.
Sasa wote, hebu angalia aliyewaroga huyu familia ni wote.
All of the children have stammering.
Namuuliza kule ofisini, nasema huyu kigumizi, huyu kigumizi, huyu kigumizi.
This one stammering, stammering. All the kids can't talk very well.
Hawezi kusema.
They can't talk very well.
Nikamwambia Mungu anaweza.
I tell God is able.
Aliyekutendea wewe atatendea na familia.
Once God did for you, he's going to do for your children too.
Na familia yako. Tukaomba na vijana nikawaombea.
We pray and I pray for the children.
Na wauliza wale vijana wote wawili.
And I ask the kids,
Naambia unaendeleaje sasa?
how do you feel?
Wanasema tunaendelea vizuri sasa hizi. Unaweza kuzungumza frequently?
We're doing good.
Anasema yeah.
Can I talk frequently? Yes.
Unaweza kutoa testimony, ushuhuda hapa? Anasema naona aibu.
Can you testify? Oh, no, I'm embarrassed.
Tuongelee huku tu wani wani huku pembezoni pembezoni.
We're just going to speak about those who are there.
Nikamwambia unabidi uthibitishe pale, uzungumze watu wakusikie, tukuhoji. Sema hapana, mbele huko do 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 huko huko, yani ukinipeleka mbele naondoka sasa hivi hapa kwenye uwanja.
She said, no, I don't want to be seen in YouTube. Don't, please don't put me on YouTube, please, sorry.
Basi lakini yeye huyu anithibitishia na kaka yake naye ananithibitishia.
And other brother also.
Mungu anaweza kuondoa kila kisicho haki kwako katika jina la Yesu.
God is able to deliver you from any problem in Jesus' name.
Unayenisikia na kutazama, hii ni Idaho.
Those who are listening in here in Idaho,
Tuko katika kanisa la Light of the Nation Church.
Light of the Nation Church. Yes.
Na Mungu anafanya miujiza ya kushangaza.
And God is doing miracle with his people for free.
Bure. Hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana.
There's nothing impossible with Jesus.
Madaktari wameshindwa, Yesu anaweza.
The doctors cannot do, but God is able.
Ukimtafuta kwa bidii, hakuna jambo gumu.
There's nothing impossible with God.
Amina.
Amen.
Wamemroga huyu mama miaka 27, yuko kwenye mateso tu, yuko kwenye dimbwi la mateso.
She was really witched and she was going through her time.
Lakini kwa maombezi, bila maji wala mafuta.
After prayer, without water or oil,
Uzingatie hili, bila maji wala mafuta,
without oil or water, just the name of Jesus Christ of Nazareth.
kwa jina la Mnazareti. Ali mzima mbele yenu katika jina la Yesu.
Now she's healed by the grace of God.
Tueleze Lalila, furaha ulionayo, ulikuwa na mateso gani na Yesu anakufanyia nini mpaka sasa?
Now, Mama, tell us how God did and what are you going through right now.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo aliyonitendea. Yaani nilikuwa nateseka sana na magonjwa. Nilikuwa nasumbuka sana na shingo. Yaani ni mwili mzima. Mimi ni magonjwa mwili mzima na sio magonjwa moja. Ni mengi tu. Acha nishukuru kwa yeye yenye nimeona muujiza wa hapo hapo kwenye Mungu amenitendea. Ile ilikuwa
Saturday.
Saturday.
Saturday, yani Jumamosi iliyopita.
Weka mic, weka mic.
Jumamosi iliyopita nilifika hapa, nilikuwa sigeuzi shingo. Shingo ilikuwa inaniuma sana. Na nilikuwa nimeteseka sana na hilo shingo.
Acha
Lakini Mungu amenitendea muujiza wakati askofu aliponigusa, nilidondoka hapo, akaniombea. Kwa kweli nimemwona mkono wa Bwana.
Amen.
Niliuona mkono wa Bwana.
Amen.
Nitakuwa na ile wasiwasi kwamba shingo nini nini, lakini nilipofika nyumbani kweli niliona mabadiliko makubwa.
Amen.
Hadi sasa kwa kweli ni mzima.
Amen.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote yenye amenitendea.
Hallelujah.
Naamini ya kwamba yote ataenda kusafisha yote kupitia jina la Yesu.
Amen.
Asante sana Lalila. Kama mlivyomuona Dina alipona gonjwa moja hadi mwingine, na wewe nawe ni next.
Yeah. Ndio.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Weka nikuombee. Unayo furaha?
Are you happy?
Nina furaha sana, sana. Kwanza juzi ile huwa nikilala nasikia mwili unauma, nashindwa hata kusimama. Lakini niliona ajabu. Nilisikia mwili wangu unakuwa na mabadiliko imwa furaha furaha imoya hivi.
Amen.
Sijue. Nikasema mbona leo sisikie ile maumivu sana, nasikia mwili wangu kama vile unakaa utamu utamu fulani fulani hivi kwa mzuri hivi. Kwa kweli nilimshukuru Mungu.
Hallelujah.
Na ninasema Mungu haendelee tu kunitendea na kunifungua.
Amen.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen.
Yesu anaweza.
Amen. God is able.
Jamani, Mama umetafsiri kidogo eh? Ulikuwa unaenda naye sambamba?
Yes. Yes.
Eh?
Not yet.
Ameshatafsiri?
Not yet.
Hebu Endelea kutoa tafsiri.
Okay, so Mama, she's saying she's really grateful to God by what he did. Really, last week when she come over, she couldn't drive. When she drives, she can't turn aside. And she was really, really very sick. And when she comes, she was sitting over there, and the man of God lay hands on her, and she fell for some reason. The demons that she was delivered from that sickness. And since then, even last night when she slept, she felt like her body is really in peace, and she's really grateful to God for that.
Piga makofi, piga makofi.
Clap your hands for Jesus.
Piga makofi. Hii ni Idaho.
This is Idaho,
Tuko kanisa la Light
Light of the Nation Church.
of the Nation Church. Mpendo ndio niangalie, hii ni America. This is America.
We are in America.
Watu wanashuhudia hapa bure.
People are testifying about God for free.
Hakuna maji wala mafuta.
No, no water or anointing oil.
Mimi nachukizwa sana na watu wanaodanganya watu kuwauzia watu miujiza.
Really, I'm not happy with those people are lying about selling miracles.
Kumuona askofu ni pesa.
Money.
Ukitaka kuombewa hela.
If they want to pray for you, money.
Wanafika mahali wana grade maombi.
And they're just refusing to pray for you.
Ukitoka Amerika kama hivi, wewe maombi yako ni kuanzia dola 1000.
If you come in America, in order for them to pray for you, you need to pay.
Mama mmoja alitoka Australia akaja Tanzania.
One mom come from Australia. She came to Tanzania.
Akakutana na mhubiri, akati anaenda kwa ofisi, akakutana na secretary.
She met a preacher. And she went to the office and the secretary.
Anamuuliza unatoka wapi?
And they said, where are you coming from?
Oh, natoka Australia. Sema okay, Australia.
Come from Australia.
Oh, karibu sana.
Oh, you're welcome.
Wewe ni 500.
Oh, 5,000.
500 dola.
500.
Amina.
Amen.
Aya, akaenda kule, akalipa pale, akapewa risiti.
And she went there. She paid and she paid, she get the receipt, then they can pray for her.
Anaingia chumba kingine hicho cha huko. Amefika kule,
And when she get there,
amekaa masaa mawili.
she sit for 2 hours waiting for the prophet.
Anamsubiri nabii. Nabii yuko huko anafanya shughuli zake zingine.
The prophet, and he was busy doing other stuff.
Baada ya muda filimbi ikalia, pie.
After the whistle, somebody whistled.
Nabii anakuja.
And then the prophet come.
Wote mnalala chini hivi.
Everybody lay down on the floor.
Mnaambia msimwangalie usoni.
Don't look at him on the face.
Msimwangalie usoni.
Don't look him on the face.
Na watu kaa wajinga tu.
And people like,
Na victim wakubwa ni wanawake.
especially girls, women.
Wote wameinama.
Hey, put your hands down.
Nabii anapita anaangalia.
And then the prophet is passing, looking at them.
Anakanyaga na kiatu chake.
And then he's looking at them.
Alafu akapita mpaka chumba kingine.
And then he went to another room.
Akamuita huyu mama.
And then he called the woman.
Akaanza kumwangalia usoni.
And looking in the eyes.
Una matatizo haya.
What kind of problem?
Una haya.
What kind of problem?
Baba.
Hey, Papa.
Anasema, usiniangalie usoni.
Hey. Don't look at me in my eyes.
Yuko hivi.
You like this.
Una haya.
Yeah, you have this.
Una haya.
Do you have this?
Haya.
Ah, yeah.
Amelipa 500.
And then he paid.
Sasa kila chupa ya maji akapangiwa, utafikiri uko kwa daktari.
Now water, bottle of water. They you feel like they're in the doctor's office.
Hii 200, hii 300 dola, hii 500.
200, 300, 500.
Akaja kujumlisha hela aliyoitoa, aliacha dola 3000.
She find almost like that amount, like 1,000.
Amepewa maji tu na mafuta.
And then she gave water and the oil.
Amekunywa yale maji, akavimba mwili mzima.
And then after drinking the water, she was swollen the entire body.
Akawa na matatizo kuliko aliyokuja nayo.
And she was more than sick.
Akashindwa kurudi Australia, hali ikawa mbaya.
She couldn't even go back to Australia.
Akaelekezwa kuja kwa Bishop Robert.
And then she was called to come to Bishop Robert.
Ananitafuta kwa simu.
She started to call me.
Nikamwelekeza kwa sababu huko Dar es Salaam, njoo.
And then she said, well, you are here, now you can come.
Huna haja kuongea na simu, njoo moja kwa moja.
Then we start talking, come.
Akaja akijua huku kwangu itakuwa ni kama
She think when my sister is going to be saying, oh.
ameinama hivi. Nikasema niangalie usoni mimi.
She said, look at me on my face.
Niangalie usoni tuangaliane hapa.
Look at me on the face. On the face.
Tatizo lako nini? Lele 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 lele.
What's your problem?
Anaingia ofisini bure, ni rahisi kwa Bishop Robert tunaingia tu rahisi tu.
Le, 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 le. For free, I pray. We come for free, easily.
Tatizo lako nini? Lele lele haya.
What's your problem? Le, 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 le.
Amevimba.
And then she was swollen.
Ananiambia baba, nimevimba mpaka sehemu za siri zote zimevimba.
She said, I can't, I'm swollen all over the body.
Naongea na watu hapa.
Am I talking to somebody?
Nikamwombea nikasema baada ya maombi haya ondoka.
I say after the prayer, you need to leave and believe in prayer.
Amini maneno haya. Kamwaga yale maji na mafuta vyote tupa kule.
After those water, they put them in the trash.
After 1 week njoo.
And then after 1 week, come back.
Baada ya wiki moja kurudi yuko safi.
After 1 week, she was healed.
Anasema baba, ninaenda Australia.
I'm going back to my country. I'm done.
Lakini amekipatapata cha moto.
And then she went and get chamoto.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo nyinyi mnaonitazama, acheneni na maji na mafuta.
For those who are following me, please stop drinking water and oil.
Hawa sio watumishi halali waliotumwa na Mungu.
These people are not the men of God.
Nyinyi mnawaheshimu kwa sababu hamjui, mnashindwa kupambanua kati ya aliyetumwa na Mungu na ambaye hajatumwa na Mungu.
I'm respecting you because you don't know. Now, you don't even know the difference between those who are sent and the Holy One. You don't know.
Humu duniani wako wa Mungu na wa shetani,
There's people of the darkness and the people of God too.
na wote wanafanana.
They are all the same.
Sio two people, lakini watumishi, servants of God.
The servant of God.
Amina.
Amen.
Wa Mungu na wanane
Of God and of the devil.
wanafanana.
They are kind of the same.
Ni jukumu lako kupambanua
But for you to examine them very well.
kwamba hii ni dola ya Marekani,
This is $1 from America.
hii ni Canadian dola.
This is Canadian dollar.
Amina.
Amen.
Ni jukumu lako kupambanua.
It's for you to examine them.
Amina.
Amen.
Kujua hii ni riali ya Saudia,
To know them, this is this one,
hii ni hela ya China, hii ni ya Marekani.
and this is money from China, and this is from America.
Ukiwa unafahamu vizuri hizo pesa, mtu hawezi kudanganya.
If you know this money very well, no one can lie to you.
Kama hujui hela ya China, hujui hela ya Amerika, unaweza kupewa China ukaambiwa ni dola.
If you don't know the money from China or America, then you can go to China and then you start getting American money.
Ni kweli? Ni kweli?
Am I lying?
Lakini kama unazijua vizuri, hata mtu akwambia unajua hii ni dola kabisa hii ya Marekani, ukiangalia unasema wewe, hebu toka hapa.
But if you know them very well, if somebody's trying to change you, like this is trying to change you. If you look at it, no, you, oh no, you can't tell me that.
Na mkijua nabii wa uongo, maji yanaponya, alipewa fulani, yalitoka ubavuni pa Yesu, yakamwagika, unamwambia wewe, hebu toka hapa.
When they come, I have money. I'm going to come in the groups of Jesus. No, you live here.
Muujiza wa Yesu ni bure.
The miracle for Jesus is for free.
Hakuna pesa, hakuna maji.
No money, no water.
Amina.
Amen.
Utakuwa umejua. Biblia inasema mkijua kweli mnakuwa huru.
The Bible says you know the truth and will set you free.
Lakini watu walokole ndio wanaenda kukanyaga mafuta.
But a lot of people, they're just going to buy water and oil.
Wanaonekana wananena kwa lugha, ulisha baba baba baba. Unawakuta na wao wamekanyaga mafuta.
Those who speak in tongues, they go buy the oil too.
Huu ni upumbavu.
What's wrong with you?
Amina.
Amen.
Foolish.
Foolish people.
Amina.
Amen.
Mtu aliyeokoka tunajua miujiza yote ni kwa jina la
If you are a true Christian, you know that all the miracles from the Word of God.
Huwezi kuleta chumvi ukatia kwenye viti humo. Sijui maji, sijui vitu gani.
How can you bring soil and put them here? Salt.
Umedanganywa.
You are lying. People are lying.
Ni kwa jina la Mnazareti.
Just the name of Jesus Christ of Nazareth.
Piga mikono, piga mikono kwa Yesu.
Clap your hands for Jesus.
Mwanangu Lalia, Mungu anakutendea.
Mama Lalia, God has done it for you.
Kila ugonjwa kwako itakuwa historia.
Every sickness is going to be a history for you.
Amen.
Kila tatizo kwako itakuwa historia.
All situations are going to be history for you.
Amen.
Nikirudi tena wakati ujao, utarudi hapa kusema kweli Baba, Yesu amenitendea.
Next time when I come back, you're going to come and testify.
Amen.
Really, God has done it for me.
Napokea.
Amina.
Amen.
Amen.
Ninaomba Baba ukitie mahala pa juu palipoinuka.
Heavenly Father, in the name of Jesus, thank you for the miracle.
Asante kwa muujiza wa mama huyu. Mungu wangu, ondoa kila udhaifu, kila magonjwa, awe huru kwa jina la Yesu.
My God, Lord, deliver her. Any sickness, we want her to be free. In Jesus' name.
Uvimbe ya vitu vinavyotembea,
All the swollen, all the pain going around her body,
maradhi kwa familia yake
all the sickness in her family, we rebuke it right now.
yahame, toka majini, toka mapepo, achia ndoa hii.
Leave right now. Leave right now. Leave her marriage.
Mungu akubariki, akupe hata usiyoyaomba.
May God bless you. May God give you what you haven't seen.
Daktari anaposhindwa,
What the doctor cannot do, let God do it for you.
Yesu anzie hapo. Pokea
Receive it.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name, you are free.
You are free. Makofi na vigelegele.
Clap your hands for Jesus, please.
Haya, jamani, endelea kupiga makofi la Lila huyo.
Please clap your hands for Jesus, please.
Piga makofi la Lila huyo.
Clap your hands for Jesus.
Hii ni this is America.
We are in America.
Wewe unayenisikia, hii ni Idaho.
We are in Idaho.
Tuko Amerika sasa na watu wanapokea kwa jina la Mnazareti.
And people are receiving in the name of Jesus Christ for free.
Bure bila pesa. Amina.
Amen.
Haya, dada unaitwa nani?
Eliza.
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 Nilikuja ile miezi wa 9 nafikiri. Could be wrong.
A few months ago when I come back, a few months ago,
Ilikuwa ni wa 9. Wa 9 nilikuwa hapa. Hawa walikuja na mamake wakiwa wagonjwa sana.
she came with her mom. They were very sick.
Vitu vinatembea.
Things are going around their body.
Vitu vinatembea kama mchanga, kama panya, kama nini.
Things are going in their body like rats or something.
Hawana majibu.
They don't have any answer.
Wamezunguka hawana majibu.
They went all over, no answer.
Lakini wakalisikia neno kanisa hili.
And they heard about the church.
Amina.
Amen.
Kanisa hili.
They heard about the church.
Na tukawaombea hapa.
We pray for them here.
Tulikuwa na watu kutoka Oregon, kutoka sijui wapi, Utah, kutoka wapi.
We had people all over the state, all over.
Tukaomba tu hapa.
We pray for them.
Na Yesu Akafanya kazi kwao.
And Jesus did the work for them.
Hebu niambie sasa dada, leo unalia kama zamani?
Tell me, do you cry like long time?
Katika maisha yangu, Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Amen.
Katika maisha yangu Bwana anatembea na mimi muda kwa muda, kwa sababu mimi ni mkaaji wa hapa, naweza nikasema hivyo, lakini nilikuwa nikiishi state nyingine, lakini niliamua kuhamia hapa kwa sababu nilipata tatizo ya nilipoteza Yesu nisaidie. Nilipata tatizo, nilipoteza kaka yangu.
Okay. Zungumza.
Kaka yangu aliumwa muda mrefu sana.
Jitahidi tuzungumze, tueleze.
Kwa sababu tulikuwa tuyamjua mzee. Ilikuwa chelewa sana. Kaka yangu aliumwa muda mrefu, karibu ni kitu cha miaka 10. Alikuwa atoki ndani. Alikuwa shakuwa na miaka ya utu uzima. Alikuwa haendi popote. Alikuwa shetani alimfunga kwa vifungo vikali sana vya kutisha. Naweza nikasema vyote ni muda, naweza nikachukua muda mrefu sana. Lakini nitafupisha tu. Shetani aliamua kuingilia wachawi wakamsumbua sana hapa hadi akapoteza maisha. Sasa wakati nilihama hivyo kilio kikaisha. Kumaliza msiba na mimi pia wachawi wakaniingilia pia. Mwili yote vitu kutembea tembea mgongoni, kukosa amani, kama vile naweza nikachukua tu hivi tu na kuvitupia chini. Najiuliza mbona vitu vinanitembea, ni vitu gani? Mbona sivioni? Nateseka sana. Lakini nilisikia habari mtumishi wa Mungu anakuja, nikasema basi, nikatia imani kama vile jinsi ule mwanamke aliwekaga imani kusikia Yesu anapita akamgusa pindo lake na akapata uponyaji pale pale.
Amen. Amen.
Nilishangaa siku ile, nilishangaa. Nikasema hivi jinsi naenda kanisani kwenye huduma hii ambapo mchungaji anakuja kutendea watu, kuponya watu, hivi jinsi naenda pona vyote ambavyo vinanisumbua na venye vinasumbua familia yangu vinaenda fika mwisho.
Amen.
Tukaingia kanisani hapa, tukaanza ibada. Wakati aliita watu wa tatizo wakaanza kuombewa. Baada tu ya kuombewa tu, yani kufika nyumbani sisikia hata kitu hadi mpaka sasa, kuanzia mwaka jana mpaka hivi sisikiagi kitu tena. Kwa hiyo
Piga mikono, piga mikono, piga mikono.
Clap your hands for Jesus, please.
Ngoja kidogo, simamia hapo. Hebu tupitishe kidogo.
Yes. So Mama, she's saying that a few years ago she lost her brother. And when she lost her brother, she was in another state. So she decided after the brother lost, the brother was very sick. He couldn't even go outside and he was being wished. So she decided to move the state. And since then she was going with like a lot of things was going around her body. Things were going around. She couldn't sleep. She couldn't have peace of mind. So one day last year when the man of God come over in the state, so she decided to come and she was sitting right there and the service was going on. Before that, she went, before she come to church, she built her own faith. She declared in her heart, she said that I'm going to go just like the lady was going with the blood, and she only touched the realm of Jesus coming and she get healed. So she built her faith and she said, as I'm going to church, I'm going to get healed too. So when she came, the man of God decided to call people so that they can pray for them. And when they were praying for people, they lay hands on her. Right away, when they lay hands on her, she did get healed until today. There's nothing going in her body. Glory to the name of Jesus.
Piga mikono, piga mikono, piga mikono.
Clap your hands for Jesus.
This is America.
We are in America.
Amina.
Amen.
Watu wanapona bure.
People are getting healed for free.
Haleluya.
Amen. For free.
Bure kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Naeleza haya mara kwa mara, huko watu duniani wanateseka, Kenya, Congo, Uganda, even America.
I'm saying 1,000 people are suffering all over the country. Uganda, America, Kenya.
Wanahangaika na maji na mafuta.
They are just lying them with water and oil.
Wameshadanganywa mpaka hawana majibu.
They've been lied and nobody can help them.
Tazama hapa.
Now look here.
Sikia hapa.
Listen here.
Maombezi ni bure.
We are praying for free.
Vile vitu vyote vimeondoka.
All these things, she's going to get healed.
Na tangu mwaka jana mwezi wa 9 mpaka leo dada anashuhudia yuko free.
Since last year until now, she's free.
Kwa nini usipige vigelegele kwa Yesu?
Why can't you shout for Jesus Christ?
Amina.
Amen.
Ukizingatia neno hili, nataka nikwambie unapona completely.
If you hold on the word of God, you're going to get healed for free.
Ukiona mtu anarudiwa magonjwa, hajazingatia anayofundishwa maneno ya Mungu.
If you see somebody keep going sick, they haven't put the word into practice.
Lakini ukitia bidii kumtafuta Mungu,
If you seek the Lord,
utakumbatia mtoto.
you're going to hold your own baby.
Amina.
Amen.
Ukitia bidii kumtafuta Mungu, atakuvusha.
If you seek the Lord, he's going to take you to another level.
Yale magumu, yale mabaya yatakuwa nyuma yako.
What was hard for you, all those sickness is going to be behind your back.
Piga makofi kwa Yesu.
Clap your hands for Jesus Christ.
Aha, endelea Eliza.
Na kingine ambacho naweza nikasema, niliweka imani tu, imani ndo niliweka kwa sababu hata kama mchungaji alikuwa ajaji, nilikuwa naambia Mungu tu, na nilikuwa najiambia kwanza mimi mwenyewe, hivi vitu ambavyo vinanitembea, hii si nyumba yako, hii ni nyumba ya Bwana. Kwa maana Mungu ameniumba kwa sababu kwa furaha yake na nimtukuze yeye. Hata kama ninasikia yote vitaisha tu. Na kwa hiyo gisi niliombewa, alikuwa akiniombea na mimi nikaanza kusema hivyo moyoni, nimepona, nimepona. Kwa hiyo imani ni kila kitu. Hata mama yangu naye hapa mnamuona angali naumwa, ijapokuwa hali yake sio kama vile zamani sana. Ya imani tu itamponya tu. Imani ndio kila kitu mama, imani.
Bado analilia mtoto.
Imani ni kila kitu, imani ni kila kitu.
Ndio, naona anamlilia mwanae kwanza. Bado ana machungu hayajamtoka.
Mama is feeling the pain for losing her son.
Kila akimkumbuka mwanae anamwaga machozi muda wote. Hata ukimkuta ofisini mwanangu anaanza kulia. Tunampa nafasi alie.
She's crying about losing her son.
Ya. Na sababu ya yeye kulia sana hivyo ni kuona hatukujua mchungaji tangu mbele, tungijua zamani labda tungimuita mbele, angifanya kazi kwa kaka yangu, yote angeisha na angekuwa na uhai kwa muda kama huu. Lakini hatukujua.
Anayefanya ni Robert ni Yesu.
Yeah. Ni Yesu ndani ya Baba, ni Yesu ndani ya Baba.
There you are. Pigeni makofi kwa Yesu.
Clap your hands for Jesus.
Yeah.
Amina.
Amen.
Sasa amepona, vitu vyote vimekwisha, na muda umeshapita muda mrefu, na bado yuko free.
She's healed. Everything is done. And it's been a while. And she's free.
Ukae kwenye neno.
Now you need to sit in the Word.
Baada ya kupona ukae kwenye
You need to sit in the Word.
neno la Mungu.
You need to sit in the Word.
Nikushukuru sana Pastor Agatha.
I say thank you, Pastor God.
Anatukaribisha time to time mahali hapa.
You welcome once.
Anakaribisha watu wote mje mpone bure.
Everybody come and get healed.
Ni mkarimu sana.
You are welcome.
Nimekaa kwake muda wote huo.
I stay in his house every time.
Yuko very humble na mke wake.
Very humble person with his wife.
Mke wake ana karama nyingi sana.
With gifts the wife has.
Ukishindwa kukaa na mke huyu basi huwezi kukaa na mke yote. Yaani hata kama ni mgeni, ukishindwa kukaa na huyu mama huwezi kukaa na mtu yote.
If you can stay with her, you can stay with another person.
Ni muongeaji, ni mkaribishaji.
She's always ready. She's always welcoming people.
Yaani kwa kweli, yani I'm lack of word in which to express my thanks.
Really, you are special to us.
Nikushukuru sana.
Thank you, Pastor.
Once again ni Pastor Agatha ni mwamba.
Thank you, Pastor Agatha.
Amina.
Amen.
Mungu ni mwema.
Really, God is good.
Sema siku zote.
All the time.
Amina.
Amen.
Na hii ndio nakaribia kuondoka sasa. Nitoe shukrani zangu kwa Mama Penina, kwa Regina huyu, kwa Sangonyasa yuko Utah.
Let me say thank you to Mama Penina, to Mama Regina Osangonyasa. She's in Utah.
Wao wametoa nauli yote ya kunileta na familia yote unayoiona.
They did all this.
They paid the price.
They paid the ticket for me to be here with my family.
Amina.
Amen.
Mjifunze kuwa Wakristo watoaji kama hawa.
You need to learn to be a Christian who give like this people.
Pastor akisema anahitaji kuleta mgeni,
Pastor say, I can't bring any person.
anakuja kushirikisha washirika wake. Hata mkiwa watano mnaweza kufanya moa kuliko hawa.
Even 5. You can do great things.
Amina.
Amen.
Lakini mnaanza vikao, mnaanza maswali.
But you be like complaining, stuff. You start asking questions.
Mchungaji ameleta pendekezo. Sisi tunapokuja kanisani tunamsaidia mchungaji, ndio mwenye maono.
When we are in Tanzania, we just explain to the pastor.
Amina.
Amen.
Yaani mkitaka kujifunza Amerika kanisa likue, waumini namna ya kumsupport mchungaji wenu.
If you want your church to be great, you need to learn how to support your pastor.
Sasa angalia hawa watatu wameweza kumudu kuleta tiketi karibu kutoka Afrika kuja hapa karibu dola 6,000.
These people, three people, they buy the ticket for them to be here.
6,000 kule kwetu tunazungumza milioni 13 14 kwa kule Tanzania.
So they buy the ticket, it's really expensive.
Kwa hiyo dola 6,000 sio hela kidogo.
You know, those thousand is not less money, it's a lot.
Ni nyingi sana. Watatu tu.
Three people.
Wewe kanisani unaweza kuwa na watu 20, ukiwaambia kutoa ye.
But now 20 people in the church for you to give, you run away.
Wote wanakimbia. Halafu anataka waje wapokee, wanakuwa wa kwanza hata ofisini. Mmoja nimeona hapa juzi anatukana. Mimi nimewahi hapa.
Another person.
Hii ni Amerika, mtu akitangulia mbele inabidi awe huyo huyo. Ningesema unatangulia mbele kwenye kutoa, kwenye kuombewa.
They were like, do you want it to be prayed or you want to give?
Nikamwambia wewe kaa pembeni, nitie yule yuko nyuma.
I said, sit there, I want to need somebody else.
Nikamwambia wewe mama aliyoko nyuma njoo mbele.
I said, Mama, come.
Analalamika anatukana, sema mimi kwa kweli mna upendeleo. Mimi safari ya kitoko ninakaa mlangoni, amefura kama chura pale kwenye mlango.
She was standing there fighting.
Asipite mtu. Lakini ungekuwa unafura hivyo unatoa hela watu wanakushangilia.
She said, if you give money, that's going to be good.
Ungekuwa unafanya kazi ya Mungu kwa bidii kweli.
We need to do the work of God in power.
Amerika kile ukizunguka state, tatizo ni moja tu, utoaji.
Every state you need to give.
Uwe Arizona, uwe Las Vegas, umeenda huko Iowa, umeenda Ohio, Texas, tatizo ni moja tu, utoaji.
Arizona, Las Vegas, Iowa, Ohio, everywhere. You need to give.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Na kwenda Uingereza mwezi wa 9, nione na kule nako kuna watoaji au ni kama Amerika?
I'm going to another place. I don't know if people are giving.
Nitarudi tena hapa Amerika mwezi wa 10 nitakuwa hapa.
And I'm going to come again next November, I think.
Amina. November, itakuwa Oktoba.
I'm going to come October.
Oktoba.
Yes.
Nitarudi hapa tena.
I'm going to be here October.
Lakini watalipa nauli wengine huko.
And those who are going to pay, they already put their money together.
Wameshachanga mpaka sasa kwenye michango kwamba Bishop lazima uje. Amina.
Amen.
Nataka msupport wachungaji wenu.
I want you to support your pastor.
Amina.
Amen.
Mshike jirani yako aliye jirani, mwambie uwe kama Penina.
Hold your neighbor. You need to be like Mama Penina.
Uwe kama Regina.
You need to be like Regina.
Uwe kama Sangonyasa.
You need to be like Sangonyasa.
Amina.
Amen.
Na mama Eliza anayo furaha isiyo na kifani.
Mama Eliza, she's really happy.
Amina.
Amen.
Miujiza ni bure.
The miracles for free.
Haya, niambie sasa unataka nikuombee nini sasa hivi kingine?
What do you want me to pray to you?
Wake up.
Mimi baba napenda uniombee kwa gisi nimepona. Nataka uniombee, unipe baraka ndani ya familia yangu, watoto wangu, mama yangu, mume wangu. Ya nguvu za Mungu zizidi kudumu ndani yetu na kuzidi kumtumikia kwa roho na kweli,
Amen. Amen.
Asante sana. Asante sana.
Amen.
Umeomba jambo jema kabisa.
kwa sababu shetani yuko pale kutumeza sisi wana wa Mungu. Ya nguvu ya Mungu izidi kutufunika.
Amen.
Haleluya. Baba, uketie mahala pa juu palipoinuka, mtumwa wako ameomba nguvu za kutumikia.
Heavenly Father, in Jesus' name, Lord, your child asking to save you.
Okoa familia yake, okoa mume wake, linda watoto wake, okoa familia yake, mpe mama yake kuishi
Lord, deliver her family, deliver her husband, keep her children, deliver her family, give her mom life for a long time.
kwa muda mrefu katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Anayewalani alaaniwe, anayewabariki Mungu akupe usiyoyaomba katika jina la Yesu.
Those who are going to curse them, let them be cursed. Those who are going to bless them, Lord, bless them. In Jesus' name, you are free.
You are free. Makofi, makofi, piga mikono, piga mikono.
Clap your hands for Jesus.
Haya, tumalize na Regina.
We want to finish with Regina.
Hujui
Sijui kama nitaweza.
kama utaweza kuongea.
Sababu Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena wandugu. Bishop, kama niko nalia baba. Haleluya. Niko nalia kuona ningijuaka. Sijui kama ningeuzisha nini, vyote niko navyo.
Angalia huko.
Nikulipia tike. Ungekuja kuniponesha mtoto wangu. Mtoto wangu angepona. Ndio niko nalia baba.
Anayeponya ni mimi kweli?
Mungu
Sasa unanivunjia heshima mbele za Bwana.
Nasema Mungu Baba, nasema Mungu Bwana Yesu, iko ndani wapi? Iko ndani yako Baba, ungeniponesha mtoto, Mungu angeponesha mtoto. Ndio nikunalia huzuni, nikunikala huzuni nalia.
Pole sana.
Sikujua kamila wakati baba.
Pole sana. Pole sana.
Nilifisha na mtoto.
Mtoto ameshakufa.
Manake sila nikishakumbuka hivyo siku nalala.
Anaitwa nani?
Miambo maombi.
Mirambo.
Miambo maombi.
Miamo is no more. It's gone.
Yeah. Manake nilimzalia kwa fasi ya maombi. Alikuwa mcha Mungu baba.
Okay. Okay. Sasa Regina, hebu zungumza kwanza, zungumza labda.
Oh, so she's crying the tears because of her son. And she's saying that if she really know the God which the man of God is saving before time, her son was not going to die. Unfortunately, God give, God take, her son is already gone. All glory goes to Jesus.
Yeah, niko namshukuru Mungu.
Hallelujah. Tena. Ndio.
Niko namshukuru Mungu sana.
Hebu tueleze dada Ralila, dada Regina.
Nitamshukuru tena, nitamshukuru kwa sababu mimi tangia nije hapa Marekani siyatumikaka kwa ajili ya magonjwa. Siyatumikaka hata siku moja.
I see. I see.
Yeah, niko na imani Mungu ataniponyesha tu. Yeah. Tuwe na imani sio wote. Sasa niko na shangaa wagonjwa wiko wengi hapa kwetu Idaho. Sasa bote biko kunyumba, sijui kama banakatalia nini kuja kuombewa wapone wandugu. Wagonjwa wiko wengi biko kunyumba, lakini biko tu huko. Ni kwa juu ya nini? Oh Yesu.
Kawaulize.
Go and ask them.
Maisha yangu yote nimempa Bwana, isiharibike milele.
Hallelujah.
Amena.
Amen.
Maisha yangu yote nimempa Bwana, isiharibike milele. Amena. Milele ame, milele ame, milele ame, milele amena.
Asante sana.
Bwana asifiwe baba.
Amina.
Amen.
Niko na imani nitapona.
Mwanzoni ulikuwa na mateso gani hasa?
Manake mwili wote baba. Mwili wote kutembea tembea. Hata pale jana nilikuwa hoye. Ni
Wakati nimekuja ule ni mwezi wa 9, ulikuwa na nini?
ya manake mgongo, mabega, nilikuwa sasa mtu wenyewe anabebewa mzigo wa sima. Ya kufanya hivi siwezi, kufanya hivi siwezi. Lakini wakati mwingine nilikuja kuombewa hapa, nikajisikia mgongo wote, najisikia nilitingizika mgongo hivi nikasikia Bwana. Bwana atukuzwe. Atukuzwe tena. Ya, niko na imani nitapona tu.
Amina, amina. Bwana, acha nikuombee.
Ya, asante.
Bwana, yaliyobaki Mungu ayaondoshe kwako.
Asante.
Lord, deliver her, oh God.
Kila laana,
Whatever, any plan of darkness,
mizimu na majini
old heaviness, I remove it right now.
yahame kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Mungu akupe
May God give you
haja ya moyo wako
the desire of your heart.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
You are free. Piga mikono, piga mikono.
Clap your hands for Jesus.
Piga mikono, piga mikono, haitoshi.
Clap your hands for Jesus Christ.